Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Mariam Jumanne Hiza, nasoma katika Madrasatu Madinatun Munawwara sisi iliyopo Umbwelani Tabata Segerea.
Iko wapi? Sawa sawa.
Mimi ni mmoja wa kina mama ambayo tunasoma katika madrasa hii ambayo ustazi wetu ni Ustazi Ali Twakhiru, ndio mwalimu wetu anayotufundisha katika madrasa yetu.
Sawa sawa. Na ukiwa kama mmoja wa kina mama, je, nawe upo katika darasa ama umekuja tu kukanda ngano?
Nami nipo katika darasa la Madrasatu Madina la upande wa kina mama ndio.
La upande wa kina mama eh? Sawa sawa. Na katika hadhara ya mwaka huu kuna lolote nalo ambalo mwalimu amekuandalia unaweza ukasimama siku ya hadhara?
Naam, lipo ambalo amenijalia ambayo naweza nikasimama na kuwahusia wakina mama wenzetu katika jambo hili la kusoma madrasa.
Ndio. Sawa sawa. Basi ungetupa walau maneno mawili matatu katika mada ambayo umeandaliwa ili watazamaji wa Abuu Othman TV wapate kufaidika juu ya hiko ambacho unakisoma hapo.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi allazi kasalana min ayati ajaba wa afadana fi tawfiki arshadan wa aba wa arsala kila rasulan karima najiba atala au alal ibadi wa aba. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khazirin, siku ya Kiyama yatatoka makundi 12, makundi 11 yataingia motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema siku ya Kiyama umati wangu utatoka katika makundi 12.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kundi la kwanza, wanaowauzi majirani zao. Wanaowauzi majirani zao watatoka siku ya Kiyama katika makaburi yao wakiwa hawana mikono wala miguu. Wanaochelewesha swala watafufuliwa katika makaburi yao wakiwa na sura ya nguruwe. Wanaozuia zaka watatoka katika makaburi yao wakiwa na matumbo kama milima ambayo imejaa nyoka na nge. Kundi la nne, wafanyabiashara waongo watatoka katika makaburi yao hali ya kuwa midomo yao inachuruzika damu. Kundi la tano, wanaofanya maasi kwa kuwaogopa watu, hawamwogopi Mwenyezi Mungu, watatoka katika makaburi yao hali yakiwa wananuka uvundo, uvundo unaonuka sana. Na kundi la sita, wanaoshuhudia uongo watatoka katika makaburi yao hali ya kuwa hawana vichwa. Haya makundi yanatufundisha kuwa tuishi na majirani zetu vizuri, na muda wa swala unapofika pia tuifanye ibada kwa wakati, kwani swala ukiiswali kwa wakati huwa ina malipo yake.
Sawa sawa.
Na tujifunze pia kutoa zaka, kwani zaka huwa inazidisha kipato.
Sawa sawa.
Na pia tusipende kusema uongo katika biashara zetu, tuwe ni wakweli katika biashara zetu. Na vile vile tusipende kufanya maasi yani tufiche maasi yetu kwa kuogopa watu. Wewe ujue popote unapolifanya jambo unamuogopa mtu, lakini ujue Mwenyezi Mungu utakapojificha popote yeye anakuona.
Anakuona. Sawa sawa.
Na utakapokuta pia watu wanasema maneno ya uongo, basi nao usitakiwe kuweka uongo pale ukashuhudia ule uongo wakati huelewi lile jambo linaloongelewa pale ni jambo gani. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze hayo, na sina la zaidi ya kuendelea, ni hayo machache tu.
Mashallah, shukran sana. Umesema unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Mwinyi,
Mama Mwinyi. Mashallah, ni mtu wa wapi?
mtu wa Tanga.
Aha, sawa sawa. Mashallah. Mada yako ni nzuri, ni mada pia fupi ambayo ina mafundisho makubwa, kwa sababu ni mada ambayo imekusanya kumbe wafanyabiashara, imewakusanya majirani, imewakusanya watu wenye kuswali lakini kwa kuchelewesha. Kwa kweli ni mada nzuri. Mwenyezi Mungu akuzidishieni fahamu wewe pamoja na mama aliyetangulia.
Amina.
Mama nani yule?
Mama Kimaro.
Mama Kimaro. Yeye naye ni mtu wa wapi yule?
Ni Mchaga huyo.
Ni Mchaga eh?
Ndio.
Ndio hiyo Kimaro ya. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishieni. Nadhani wengine tutakuja onana hapo kesho, amba ni kesho kutwa inshallah.